Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
King Kiba na mzungumzia ALIKIBA ametizi ujio wa wimbo wake mpya au video ya wimbo wake mpya ambao anauachia, lakini kuna vitu vizuri pia ambavyo vinapatikana kwenye hiyo video na mambo mengine mengi ambayo pia yalikuwa yakizungumzwa kuhusiana na ALIKIBA na namna ambavyo pia mashabiki wa ALIKIBA ambavyo wanaonyesha kwamba wamemisi zile flavor ama ile burudani kutoka kwake. Kwa hiyo wakae mkao wa kula ama wakae tayari kwa ujio wake kwa mwaka huu 2020. Takufahamisha iko vipi, lakini pia humo ndani yuko mwanadada HAMISA MOBETTO. Kwa hiyo unaweza ukawa una imagine kwamba ni ngoma ya aina gani ama ni kitu gani ambacho anakileta kwa mashabiki. Join na mimi ili wa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kufikiwa na info na story nyingine kibao ambazo zinakuwepo kwenye trend kwa hapa Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo, na ni ruksa pia kuweza kushare na rafiki yako au mtu mwingine yoyote wa karibu yako, kwa pamoja tukaweza kufahamu what's going on, what's trending kwenye kodi za 255, bila kusahau nje ya kodi hizo. As usual, mimi ni Johnny Martin Chimbwi, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Niko sawa na story ama na jambo ambalo linamhusu mtu mzima ALIKIBA au King Kiba ambaye mashabiki wamemisi kuona kazi zake ama wamemisi burudani kutokea kwake, na nafikiri kazi yake ya mwisho aliitoa alikuwa ni muda kidogo ama umepita muda kidogo wakati alivyoachia kazi yake. Nafikiri alishirikishana ama alikuwa ameshirikiana na mtu mzima Aslay Sofa, nafikiri ndo project ambayo ilikuwa ni ya mwisho, na baada ya hapo hajatoa project nyingi, no, project ya Mshumando ambayo aliiachia ilikuwa ni Novemba 2019. Kwa hiyo anazungumzia mwaka jana, ndo project ya mwisho kutoka kwa ALIKIBA au video ya mwisho ambayo aliiachia, na baada ya hapo hajaachia goma lingine. Mashabiki wamekuwa wakiomba sana ama demand imekuwa kubwa sana ya mashabiki kwamba awaletee kazi mpya na nini hivyo, nafahamu ambavyo inakuwa. Kwa hiyo ameamua na ametizi ama ameweka viashiria kwamba kuna kazi mpya ambayo anaiachia au video mpya ambayo itatoka, na nafikiri anytime, na video imeshutiwa pande za Zenji, azungumzia Zanzibar ambako ameshuti huko, na kwenye ukurasa wake wa Instagram ameposti baadhi ya picha hivi ambazo amevaa mavazi fulani hivi ya kifalme hivi, lakini mavazi fulani hivi ya asili hivi, na hii inaonyesha kwamba the king is back, au naweza kusema hivyo, ujio wa King kwa 2020. Ameweka tu hizo picha na hajaandika kitu kingine, kwa hiyo anaashiria kwamba kuna project mpya ambayo itatoka ama inakuja anytime kuanzia hivi sasa. Lakini kingine kizuri na kikubwa ambacho kifahamu ni kufahamisha kutoka kwenye hiyo project mpya ya ALIKIBA ni kwamba humo ndani yuko HAMISA MOBETTO. Kivipi? HAMISA MOBETTO ameshirikishwa au ametumika kama nani? Subiria kazi itakavyotoka utaweza kuona, lakini HAMISA MOBETTO ni miongoni mwa mtu ambaye anatajwa kwamba yuko kwenye hiyo project na ALIKIBA, na unakumbuka pia kuna picha ambazo zilitrend za kuonyesha location ama zilikuwa zinaonyesha location ya ALIKIBA ni same na location ambayo alikuwepo HAMISA MOBETTO, na baadaye alikuja akaweka wazi kwamba kuna project ambayo wanaifanya ya pamoja kati ya yeye pamoja na HAMISA MOBETTO. Kwa hiyo finally imekamilika na mashabiki wa kae mkao kula kuweza kupokea hiyo kazi mpya ama kuweza kusikia mdundo mpya 2020. Lakini maoni yamekuwa mengi, na moja kati ya comments ambazo nilikuwa nakutana nazo ama nimekutana nazo sana ni pamoja na comment ya Mange Kimambi ambaye alizungumza juzi kati hapo wakati Diamond Platnumz ameachia Jeje, lakini kabla ya Jeje ilitoka Gere ya Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz, na Mange alionekana akicheza ama akifanya zile dansi za hizo ngoma kwa maana ya Gere pamoja na ya Diamond nyingine ile naizungumzia Jeje, na akasindikizia pamoja na caption ambayo kama ilikuwa kidongo fulani hivi kwenda kwa mtu mzima Alikiba na kusema kwamba inabidi tu acheze sound za Diamond Platnumz kwa sababu Alikiba amegoma kutoa kazi, alafu atoi mangoma kama ambayo Diamond Platnumz amekuwa anayatoa. Kwa hiyo mashabiki wake kama anawadisappoint hivi, ndivyo ambavyo aliandika Mange Kimambi siku chache hivi zilizopita, kama ambavyo nimekuambia ama nimekukumbusha kwenye hizo project za Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Kwa hiyo sasa nafikiri kila ambacho alikizungumza Mange sasa Alikiba anakitimiza na anaachia sasa kazi mpya. Itakuwa ni kazi ya aina gani? Ndio kitu pia ambacho tunatakiwa tuweze kusubiri, kwa sababu huwezi kujua atakujaje ama ni namna gani ambavyo ataleta kazi zake mpya, kwa sababu labda pengine watu wanaweza kusema kwamba atarudi na staili fulani halafu ikawa tofauti, au atarudi na staili ambazo kazi nyingine ambazo tumesha kuzisikia na nini. Kwa hiyo hayo ni maswali yote yatajibiwa baada ya project kuweza kutoka ama baada ya hiyo kazi yake kuweza kutoka. Na baadhi ya maoni kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa mtu mzima Alikiba, wengi wanaonekana wana shauku sana ya kutamani kujua hiyo kazi itatoka lini au hiyo project ni lini ataiachia. Kwa hiyo mashabiki wengi na komenti zao nyingi ni hivyo kwamba wanahoji lini na nini, tuambie na hivyo. Kwa hiyo ni mzuka ambao wanao mashabiki wa miezi minne hivi iliyopita baada ya Alikiba kuachia project yake ya mwisho Final, inakuja project nyingine mpya. Kwa hiyo tusubirie pia kuweza kuona itakuwa ni ya aina gani. Na sasa hivi wapo wasanii wengi ambao wanafanya vizuri, kwa maana kuna competition, naweza kusema hivyo, ushindani umekuwa ni mkubwa sana. Wasanii wanaachia kazi nyingi na kazi ambazo pia naweza kusema zinakuwa kwenye trend na watu wanazipenda na nini, na zimekuwa zikitengenezwa challenges kwa hizo kazi ambazo zimekuwa zikitokea zikitolewa. Lakini kwa Alikiba yeye anakuambia challenge kwake sio issue kubwa, kazi nzuri ama kazi ikiwa kubwa yenyewe tu inaweza ikajitangaza na watu wakaijua, haihitaji kuweza kuposti videos na nini za hizo challenge, watu wakicheza wimbo wake na nini. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana maisha yake ama ana falsafa zake ambazo anaamini kwamba hiki kitu nikikitoa kama kitakuwa kizuri kitawafikia wengi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tafasiri kama kitu kisipokuwa kizuri kwa tafasiri yake sasa hakiwezi kuwafikia watu wengi kama hajatumia social media, kwa sababu wasanii wengi sasa hivi wanaonekana wanatumia social media especially kwenye peji zao za Instagram na nini kuweza kutengeneza hizo challenges. Na pia wenyewe wanasema kwamba inaongeza, na wanasema kwamba ukitaka kujua kipimo cha ngoma kama imewafikia watu wengi basi ni kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Kama utakuwa unakutana nazo basi amini kabisa kwamba kazi imewafikia. Sio kwa mujibu wangu, ni kwa mujibu wa maoni ya watu wengi ambao wamekuwa wakizungumzia, lakini hata baadhi ya wasanii ndivyo ambavyo wamekuwa wakizungumza na wanasema kiukweli social media imekuja kuwasaidia sana na inawapushi baadhi yao kwa mara kadhaa ambavyo nimekuwa nikiwasikia wakiweza kunukuliwa kuhusiana na hilo. Kwa kama mkao kula, mtazamo wako ni upi ama una maoni gani kuhusiana na hiyo project mpya kutoka kwa King Kiba, The King is Back, na mavazi fulani hivi ya kiking, lakini mavazi fulani hivi ya kiasili na namna ambavyo 2020 pia imeanza, unafahamu Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho tutarajie kuweza kukiona kutoka kwa mtu mzima Alikiba. Andika maoni yako then mimi nitapitia na kuweza kufanyia kazi kwa ukaribu zaidi. Nikukumbushe pia muhimu sana kuweza kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, ili taarifa hizi na vitu vingine vingi ambavyo nakuwa navichapisha hapa, basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kufahamu. Na kingine ungependa kuweza kukushare na mimi private, karibu sana kwenye Twitter pamoja na Instagram yangu pekee. Unaweza kunipata kwa kuandika tu Realboy Eva, ni REALBOYEVA, yani Eva ya Kiswahili itakuwa ni fresh zaidi. Muombe sana Mungu, halafu tafuta pesa kuliko kitu kingine chochote.